Yes, mũrori, na tukĩrĩ o haha Ruiru na kũrĩa gũkĩrokire gũgĩtũngwo nĩ kĩmako thutha wa aikari arĩa ahũri a biacara haha gwĩkora magĩcinĩirwo biacara ciao nyũmba iria maragĩkorwo makĩhũra biacara. Na mũthenya wa ũmũthĩ haha tũkĩrĩ na mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa MP gũkũ Ruiru, nĩ tũrarĩ nake rĩngĩ na arakorwo akiuga akĩheana warning atĩ gwagĩkorwo gwĩkĩmomorwo atongoria arĩa megũkorwo a gĩikaro gĩkĩ nĩmegũkorwo me answerable. Tũrenda agĩtũtarĩrie thaa ici mĩbango ĩkĩhana atĩa na agĩtwĩre rĩngĩ kana we nĩarakĩmenya nũ ũrakĩmomoranĩra gũkũ ũguo, no egũkĩambia na marĩtwa make na agĩtwĩre kana akiumĩte nakũ.
Nĩ wega. Niĩ njĩtagwo Joe Kamau na ndĩ mũikari wa Ruiru na ndĩ aspirant wa gĩtĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru na United Opposition. Nĩ hũrĩirwo thimũ nyingĩ mũno kuma thaa 8 cia ũtukũ ngĩrwo kũrĩ na andũ mĩkora kana kũrĩ andũ matũmĩtwo, tũgeciria nĩ arĩa marĩ itĩ-inĩ matũmanĩte moke macinĩre andũ haha, tondũ nĩ marambĩte nĩ ndĩrambĩte ngetwo wiki thiru nĩ aruti a wĩra aha a itũra rĩrĩ rĩa Ruiru gũkũ taũni, na ngerwo makoka makanjĩra ũrĩa marathireterwo nĩ magũcinĩrwo, makĩragwo maingatwo nĩ gũgwakwo anga ndũĩ kũrĩ andũ marenda kũrehe container ciao haha, na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ maikĩirio mwaki na macinĩrwo indo cia mamirioni ma mbeca. Kũrĩ ũmwe ũranjĩra haha stock yake ya mirioni na 200 ĩhĩrĩire haha. Kũrĩ mũtumia ũngĩ haha nake agũkora ndamũkora akĩrĩra akiugaga stock yake ya 500,000 na nĩ mbeca cia thirĩ nĩ gũkomba akombete nĩgetha ahote gũkorwo akĩiga stock yake. Niĩ ngoria mathĩna marĩa marĩ kuo nĩ maingĩ mũno, ta rĩu kwĩna ndaraca ĩngĩ ĩ harĩa Gĩkumarĩ ũkĩenda ũgĩthiĩ Mwalimu Farm, na handũ ha maũndũ marĩa ma bata mũmbunge wa gũkũ agĩrĩire gũkorwo akĩruta nĩ mawĩko andũ arĩa me itĩ-inĩ magĩrĩire gũkorwo magĩciria ũhoro wa gũthondeka ndaraca ĩrĩa andũ marathiĩ na mĩkwa. Nĩ mũronirio TV-inĩ andũ marakĩra kuma mwena ũyũ gũthiĩ mwena ũrĩa, kuma Gĩkumarĩ gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Mwalimu Farm na ĩ Ruiru constituency, na handũ ha mbeca irorio kũu, mbeca iria cia gũkũ Ruiru nĩ ironeka cirenda kũrorio atĩ kũiga makonteina haha. Kĩu nĩ gĩko kĩũru mũno na gĩko kĩa ũrathoni.
Okay, kũringana na rĩngĩ na MP wa gũkũ arakorwo akiuga ndeto ĩno yothe nĩ gĩsiasa, atĩ nĩ tondũ nĩ kũraheanĩtwo notice, rĩu opponent ake a gĩsiasa magakorwo nĩo maracina nĩgetha kuonekane tarĩ we wĩna mahĩtia. Ndeto yayo ũramĩoya atĩa?
Ũndũ ũrĩa ingĩhota kuga, ũcio nĩ mũndũ ũtaramenya ũrĩa araria, na ta mũtongoria ndagĩrĩire kwaria ta mũndũ ũtarĩ wakorwo agĩthurwo. Ona aikari a gũkũ kana aruti a wĩra a itũra rĩrĩ nĩ moĩ na nĩ maroiga na nĩ marauga mũndũ ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ nĩwe ũrutĩte mĩtugo ĩno. Niĩ ndamoria nĩ maranjĩra nĩguo kũrĩ, no rĩu mũndũ agĩcoka kwaria atĩ nĩ gĩsiasa, gũtirĩ mũndũ angiuma na kũu atoĩ haha. Ona mũndũ ũracaria gĩtĩ gũkũ gũtirĩ wĩra ta ũcio angĩkorwo akĩruta, tondũ aranjirie kuga gũkũ atĩ nĩ arenda gũthondekera andũ parking haha. Tũkoria thĩinĩ wa kũrĩa arauga nĩ egũthondeka parking, tayari kwĩna space, nayo ndarĩ arambĩrĩria gũthondekera andũ acio, ndarĩ aranjia gũthondeka parking, arenda kwambĩrĩria na kũrĩa andũ maigĩte indo atambĩte gũthondeka kũrĩa. Ngwenda kuga ũndũ ũmwe njuge atĩ andũ makĩevictwo magĩrĩire kwamba kuonio gwa kũrutĩra wĩra, indo ciao cieherio, mathiĩ marutĩre monio ha kũrutĩra wĩra. Mũndũ ũgũcoka gũtuĩke nĩ akũrega, ũcio nĩwe wagĩrĩirwo kũũrio ũrarega nĩkĩ na kwĩna kũndũ gwa gwĩka atĩa, gwa kũrutĩra wĩra. Ngwenda kuga gũtirĩ mũndũ wonetio ha kũrutĩra wĩra akarega. Andũ aya mahubanĩirio ũtukũ, ona nĩ kaba mangĩetereire gũkĩe gwakia moke, onakorwo nĩ bulldozer igũka, andũ monio kweri nĩ hakũmomorwo nĩgetha andũ maheo nafasi ya kũruta indo ciao. Rĩu ũhoro ũcio ndũnatuĩkĩka guo, andũ makũhũragĩrwo marĩ mũciĩ makomete, makerwo indo ciao nĩ kũhĩa irahĩa. Rĩu andũ angĩ rĩu makarigwo magwĩka atĩa, gũtirĩ thima moto. Na tũkoria ngari ici cia mwaki tondũ ciĩkuo iregire gũkorwo igĩũka igĩkinya gwa kahinda nĩkĩ?
Na hihi tondũ we nĩ ũgũkinyĩtie gũkũ tene, mũtongoria wa gũkũ, MP wa gũkũ, hihi nĩ agũkinyĩtie gĩikaro gĩkĩ?
Ngwĩciria ndeto ĩyo andũ nĩo maroria, tondũ ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ, mũtongoria ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ, MP wa gũkũ agĩrĩire gũkorwo arĩ haha, nĩwe ũkwagĩrĩire gũkorwo arĩ wa mbere gũka kũnyitanĩra na aikari a haha nĩgetha mahorie mwaki ũrĩa uma kuo. No tondũ Ona andũ nĩ mareyũria ciũria nyingĩ mũno, makoria agĩte gũkorwo akinyĩte nĩkĩ, tondũ ndangĩoneka.
Na hihi andũ twĩra wĩ wa United Opposition, hihi toko nĩ maendeleo marakĩenda kũrehwo haha na inyuĩ mũragĩkorwo mũgĩkĩ oppose maũndũ mothe, tondũ rĩngĩ no korwo harenda gwakwo kĩndũ decent gũkĩra ũũ harakĩtwo?
Ngĩrwo niĩ ngĩmenya kahinda karĩa twathuraga thirikari ĩno nĩ matũ promisĩte gũtirĩ mũndũ ũkamomorerwo harĩa ararutĩra wĩra, nĩ kuonio akonio handũ ha kũrutĩra wĩra. No rĩu niĩ ingĩtua kuga ũndũ ũyũ nĩ ũndũ mũhetũke nĩ mahinda, koguo ngeciria mĩtugo ĩrĩa ĩkĩtwo haha ĩyo gũtirĩ ũhoro wa maendeleo, tondũ kwĩna ta rĩu thikũ ici ona parking nĩ irakwo na igũrũ, andũ nĩ marahota gũthondekerwo parking cia igũrũ, andũ makĩrutĩra wĩra gũkũ thĩ mathondeke, kwĩna provision, mũndũ no ake parking iria ciothe angĩhota gwaka na igũrũ.
Na rĩu we tondũ wĩ aspiring na nĩ tũĩ no korwo nĩ woka akĩingĩra gĩtĩ kĩa ũmbunge gũkũ Ruiru rĩ, hihi we nĩ ũgakorwo rĩngĩ ũgĩka maũndũ ta maya, tondũ mũgĩthurwo andũ nĩ kũringana na ũrĩa nginya mawoni ma andũ aingĩ, atongoria magĩthurwo makoragwo menyihĩtie mũno nginya gũkinya ta haha no mwathurwo magathiĩ kũgarũrũka. Hihi we ngoro yaku nĩ ya gũtongoria kana rĩngĩ wenda wathurwo ũkora ningĩ?
Ngwenda gũkwĩra ũhoro ũcio ũkoragwo ũrĩ thĩinĩ wa mũndũ, ũhoro ũcio ũkoragwo ũrĩ thĩinĩ wa mũndũ. Ũru wa mũndũ aingĩ nĩ kũhitha maũhithaga, no niĩ tani tondũ ndĩ mũndũ mheshimiwa wa wendi mwega, mĩtugo ta ĩno kahinda-inĩ gakwa mĩaka-inĩ yakwa 5 nĩ maendeleo mũkona andũ a Ruiru makona, matikona mĩtugo ta ĩno mĩũru take ya gũthũkĩria andũ. Niĩ ndirĩ wa andũ arĩa mahithaga atĩ kĩũndũ. Niĩ ũndũ ndĩrona nĩ mũũru nĩ njĩraga andũ na makanjĩra nĩ kweri mheshimiwa ũguo ũguo watwĩra nĩ ma. No handũ ha mũndũ agũka akirĩte areka atĩ andũ monage rĩrĩa ũhoro ũcio ũtuĩkire, ũcio ti mũtongoria, ũcio ti mũtongoria ona hanini.
Sawa sawa.
Okay.
Yes, ona nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria, tiga ũngĩkorwo na ũndũ ũngĩ wa mũico ũngĩongerera.
Niĩ ngwenda kwĩra andũ o ũguo tũratinda tũkĩrwo nĩ mũtongoria witũ Rigathi wa Gachagua, andũ metĩkĩre nĩ one term. Ĩno thirikari tũmĩinũkie, mokire matũhenetie na Bible, mokire matũhenetie na Bible atĩ ũrĩa marĩ makũrutĩra andũ wĩra. Ithuĩ ithuothe tũngĩnyitana tuge one term, kĩu nĩkĩo thirikari tũmĩcokie kũrĩa yagĩrĩire. Asanteni sana.
Sawa sawa, thank you mũno mwĩroreri, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria na aikari na ahũri angĩ a biacara a gũkũ Ruiru. Na haha hena mũndũ ũrenda ni wa Kiswahili, anataka kwanza kidogo uelezee kidogo.
Kwa majina ni hivyo mmesikia nimesema, naitwa Mheshimiwa Joe Kamau, Ruiru aspirant, nasimama na chama ya United Opposition under DCP, na mimi ni yule mmoja anasimamia mambo ya anaongoza kusema one term kwa hii Ruiru. Kwa hivyo nataka niseme hii ni kitendo moja ijawahi onekana ndani ya Ruiru, na sasa mimi nasema badala ya kiongozi kufanyia watu kama hawa mambo kama haya, kuharibu mali ya mamilioni ya pesa, mimi nauliza, mbona badala ya kufanya kitendo kama hiki, mbona angeenda kupeleka pesa atengeneze daraja ya Gikumari kwenda Mwalimu Farm? Kwa hivyo mimi nikimalizia, nataka niseme watu tuondoe hii serikali vile tunaambiwa na kiongozi wetu Rigathi Gachagua under DCP, tuelekee na hiyo mlengo ya kusema one term, tuoneshe watu wetu ni one term na ni one term na ni one term. Asanteni sana.
Asante.
Hatutaki. Sisi tunataka
Hapana, tusalimie, utuambie majina yako na utueleze.
Majina yako naitwa Eric Mukai Nyoike kutoka Murang'a.
Ati unaitwa nani? Hatujasikia vizuri.
Eric Mukai Nyoike Murang'a.
Na hebu tuambie nini nimeendelea hapa leo.
Saa hii kumeendelea hivi, angalia askari walikuwa hapa, kuna chomeka wamekaa hivi, ni kumaanisha aje?
Nani alichoma?
Ni Ruto alichoma. Ruto ndiye amechoma, kwa nini ni siri? Ni siri ama ni siri ama si siri?
Ulimuona?
Hakuona, lakini magunzi wamekuwa hivi kidogo kidogo wamechoma sasa. Mimi siwezi ongea mbaya, lakini tunafanya hivi, nyinyi wananchi kwenda kura nyinyi wote, si ndio?
Mchague Ruto. Mchague nani? Mchague ngoja gari ya
Kama vizuri toka bwana.
ngoja.
Wacha niongee.
Ngoja.
Niongee bwana, wacha niongee mimi.
Mchague Kalonzo Musyoka.
Sawa.
Wewe toka, hata sisi tuongee.
Sawa.
Acha huyu aongee.
Ndio mimi niongee.
Kakonyitire, katokonyitire, katokonyitire. Kakonyitire, kakonyitire. Aria, ongea, ongea.
Muliagato wa Ruiru. Sasa leo nimekuja hapa asubuhi nikakuta moto imewaka.
Achilia tu nikushikie.
Na hiyo moto imewakishwa na serikali. Serikali inataka kuchomea Wakikuyu mali yao. Hiyo inamaanisha hivyo. Na ndio sisi tumesema wacha iwe one term.
Leta nikushikie hivi.
Wacha iwe one term kwa Ruto aende nyumbani, sababu anahangaisha sisi Rorere. Na tumeumwa sana. Sasa kuna watu wako na mabiashara hapa na wengine wamechukua loan.
Igaikorokia niho.
Wamechukua loan na hiyo loan watalipa, lakini mali yao iko kwa moto. Kwa hivyo mimi nimesema, na sisi vile wananchi tunasema wacha iwe one term, lakini tunataka Wamatangi akunje kwanza asimamie hii hasara, sababu yeye ndiye ako ground.
Wewe unaona kama ni nani amechoma?
Wenye wamesoma, wenye wamechoma ni mangusi wa serikali. Mangusi sijui ni akina nani, lakini ni wakora wametumwa na serikali.
Waambie Ruiru hatunanga magunzi. Ruiru Ruiru hakuna magunzi.
Wametoka mbali. Hao wametumwa na serikali.
Hii ni serikali imechoma.
Serikali imechoma.
Na wamechoma kwa nini?
Sasa magunzi watoke wapi?
Wamechoma, wanataka kuweka biashara yao hapa. Na hii hatutakubali.
Wewe ni mfanyabiashara hapa.
Wanataka kuleta makontena. Tuko na habari, kuna kontena zinakunja zimewekwa pale ndani. Wanataka kuleta makontena hapa. Na hiyo hatutakubali. Kwa hivyo wacha sisi tuwe macho, kila mtu achukue kura 2027. Aidha ni nani ama ni nani, bora usichague Ruto, chague huyo mwingine. Iwe one term, tumpeleke nyumbani juu anatuangamiza. Sina mengine, nimesema asante.
Ah, sawa. Acha tusalimiwe na Gen Z hapa. Am Gen Z utugote.
Jezi alafu we mimi nasema aje? Ruiru hatujai experience vitu kama hizi za kuchomeka vibanda, sijui watu wanafanya nini. Mara tunasikia magoons, sijui serikali ndio imekuja hapa. Sisi tunasema hivi, mwananchi alindwe, si kulinda mali yenye mwananchi imechomeka. Leo tumeona maskari kama 4,000 hapa. Sasa 4,000 wanakuja kulinda mali ishachomeka. Sasa hii mnasema tunalinda wananchi wa gani? MP, serikali sijui hata MCA hawezi kuja aone mali ya wananchi imechomeka. Sasa hizi ni biashara gani? Mnaanza kusema vijana hatuna kitu. Tunataka serikali linda mali yetu, linda mwananchi wetu, linda hawa Gen Z. Hii mchezo ya vitu zinachomeka mnasema sijui ati nini. Na vijana Ruiru mimi nawaambia chukueni kura. Kura tu peke yake ndio itatusaidia. Na kama hawa watu walikuwa wamepewa notice, wangekuja waambiwe watoe mali yao, serikali inataka kuanza kazi. Si kukuja kuchomea mtu mali hapa. Hapa hizi ni vibanda. Hizi vibanda ndio ni vibanda na mabati zinaonekana hapa, lakini zimebeba milioni mingi. Milioni mingi ya pesa. Sasa mtu amenunua buti kama za milioni 4 hapa zenye tunakuja kununua ball. Sasa hiyo na miguu sasa tutanunua buti wapi ya kwenda kucheza kwa uwanja? Hata viwanja zenyewe ona kiwanja Ruiru. Hata hizo ijengwa. Kwani ni viwanja gani zinajengwa huku Kenya na masoko zenye Ruiru hatuwezi jengewa? Ona sasa ni kukuja kutuchomea huku. Sasa hizi ni biashara gani? Mali moto imechomeka, ni mali mingi ziko. Kuna kampuni ya Deviki hapa ingeshika moto wangesema nini? Kuna Carrefour hapa ingeshika moto ingesema nini? Hii building imekula pesa ngapi? Ingekula moto pesa ingeenda ngapi? Sasa hapa hatutaki maunga, sijui mapesa nini za serikali. Ruiru is rich and you have to accept. Hii sub county iko rich. Lakini ikiwa rich haimaanishi nafaa mtuchomee mali zetu. Mtulindie mali zetu. Na kama ni kuhamisha mwananchi, muhamishe kwa amani. Si hapana kuja kutuchomea huku vitu na kutuletea maskari 300. Ruiru hakuna usherati, hakuna mambo ya magunzi ya kutuletea maskari 10,000 hapa. Wanatusaidia na nini? Hiyo ndo mimi naweza sema.
Mlikuwa wapi wakiletwa?
Maskari wamejaa hapa tangu usiku hiyo Kisaga.
Morning wameshinda hapa, wanadhani sisi tutaleta vurugu. Sisi tunawaambia Ruiru hatuwezi leta vurugu. Na sisi hatunanga hizo maneno hapa Ruiru.
Na si mlikuwa mmefunga barabara?
Hakuna cha kufunga barabara, ilifungwa. Barabara ilifungwa kuzuia wenye walikuwa wanazidi kuja kuchoma hapa. Hiyo ndio tulizuia barabara. Juu sasa magari zingine zilianza kukuja, tunashindwa ni za kutoka wapi. Hatujaiwaona sisi Ruiru wenyewe vijana tunajuana. Huwezi sema kuna vijana waliletwa wachome hapa. Magari zilikuja tukastopisha juu ya moto.
Si gari zote, si nilikuwa nimeona mmefunga barabara, gari zote hazikuwa zinapita.
Moto. Hakuna barabara tulifunga for safety ya wenye wana drive. Juu kuna ujinga mingi by the way inakuaga. Visanga kama hizi zikihappen, unapata kuna wenye wanatumia advantage ya kusimamisha magari wakiomba pesa, kusumbua wananchi wa kawaida. Heri kustop kukuwe na hakuna magari napita hapa. Serikali kabiliane na incident kama hii. Sikukuja kutusumbua hapa, wanataka kutupiga. Okay, sawa, maskari wamekuja. Kuna mtu amevurugana huku? Hakuna. Barabara imefungwa, sawa, tukatai, lakini vurugu gani imetoka? Si hakuna. Kwa hivyo Ruiru, we are just at peace. All we need security. Kulinda mahali yetu ndo tunataka. Na kama ni kupea watu notice, pea watu notice, waambie tunakuja siku fulani, mkuwe mumetoa. Mnapea watu notice na muambie watu siku mnakuja, ati mtu takuja kubomoa. Na msemi ni siku gani wanabomoa, na kubomoa wenyewe unakuja aje usiku? Kuja siku ya kazi. Unakuja siku ya Sunday ndo nini ifanyike? Si ukuje siku ya kawaida, watu waone kunataka kutolewa. Mimi ndasema Ruiru hatukatai maendeleo ikuje, hatukatai. Hata kama wanataka kujenga hapa hatukatai, lakini kubomoa mahali ndo tunakataa.
Maybe MC wa hii area ama MP ametembea amewaongelesha.
Hakuna MP amekuja hapa. Hata MP umeenda mbali. Hakuna hata chief. Chief hata wa Ruiru hajakanyaga hapa. Aseme ametuma, naona ametuma hata watu wake sijui wakuje waangalie hapa. Sasa chief mzima wa Ruiru hata haezi onekana, hata sub chief hajaonekana. Hata MP unaenda mbali. Watu tumeona wamekuja hapa ni watu wanasema one term. Wale MPs na wanataka kura next ndio wamekuja hapa, wale wa one term. Hao ndio wamekuja. Na kwa hao wote hata tujasikia mmoja akisema atashughulikia hao watu wamechomewa hizi vitu zao. Hata kama hawana insurance ama wajaendea hizo nini za kukava hizo. Wewe mnaitaka aje? Hizo nini za kukava mali ikichomeka kama hizi? Hata insurance hawajakuja hata waseme kuna mtu ako na insurance hapa tukave hii mambo, hata hawajaonekana. Watu tumeona hapa ni uniform. Ni Kenya uniform ndo tumeona hapa. Polisi. I think hao ndo tumeona hapa, hakuna mtu mwingine. Na watu wa upinzani. Sasa mimi naweza sema DCP mnamuitaka nani, Gachagua? Hata Gachagua watuma watu wakuje wasaidie vijana wenye mali zao zirudi hapa. Juu sasa serikali haijaijali na mambo ya Ruiru. Hiyo nayo tunasema ukweli. Serikali haijaijali na mambo ya Ruiru. Wewe wachana na Wamzioka huko. Serikali haijaionekana na tujaiona maendeleo hii Ruiru. Tunataka kama ni soko hii tujengewe, kama ni ile kiwanja iende ijengwe. Hata sisi vijana tukue vizuri.
Sawa sawa sawa. Sawa, asanti.
Asante sana.
Sijui kama tunaweza pata mtu mwingine ataongea.
Ena mwanake ũngĩ wĩ haha nake nĩtũgũkorwo kana mũthuri tũgũkorwo tũkĩaria nake.
Sawa. Utatusalimia
Mimi naitwa Steve na mimi ni mkaaji wa pale OJ. Hii serikali kuna venye inatufinya sana, inakuja inaondoa nani mwekezaji mdogo anaweza kuafford kulipa ile kibanda, wanatuletea makonteina zenye hatuwezi kuafford. Kama pale OJ saa hii kuna container kaa tano wameleta, naona tu watataka kusongesha wenye hawa chini, unaona. Sasa ndio tunasema hii serikali inatufinya.
Sawa. Sawa, karibu mzee, utusalimie. Utatuambia kama wewe ni mkaaji wa hapa Ruiru ama unafanya biashara hapa.
Habari zenu eh? Mimi ni mkaaji wa Ruiru, naitwa Daniel Githuke.
Anza na majina.
Na ni mkaaji wa Ruiru, lakini Ruiru tunahitaji change, sio hii maneno ya wananchi kuhangaishwa. Tujengewe vitu mzuri, kama ni hawa watu kuwe na mpangilio sambamba, wapangwe mzuri. Hiyo ndio tunataka sana, na viongozi wetu watukumbuke na wawe wanashughulika na sisi.
Sawa sawa. Maybe unaona viongozi wa hapa wamefail kufanya kazi ama kulingana na wewe unaona kama ni nini inaendelea hapa?
Asante. Wamefeli kabisa. Tutafanya change kubwa sana. 2027 tutafanya change kubwa sana, change ya hali ya juu ya ile hawatakubali viongozi. Watajua hata sisi tuko na nguvu.
Sisi ndio voice of the people.
Sawa, karibu. Karibu usalimia watu hapa. Please tusikie sauti ya mama.
Salimia watu.
Utatuambia majina, utuambie kama wewe ni mfanyabiashara wa hapa Ruiru.
Mi
Angalia tu hapa mbele.
Songa hapa chini kidogo.
naitwa Tabitha Gitau, mi ni mkaaji wa hapa Ruiru. Ningependa kusema hivi. According to venye tunaona hapa hivi venye vitu zimechomeka, gava saa hii. Ngoja kila mtu ana blame gava. Na obvious ni wao. Hakuna mtu mwingine. Sisi ndio tuko na kura. Come next year 2027, kila mtu achukue vote yake, tuonyeshe kutoka the MCA, kutoka MP mwenye hata hatuwaoni. Kwanza mambo ya drainage watutengenezee huku. Unaona? Mambo ya kazi ndio hiyo hakuna. Saa hii mtu ajipange. Waende nyumbani wote, ni one term, waende.
Na pia yeye ameenda hivyo. Asante sana, tutaendelea kujulisha venye mambo inaendelea hapa Ruiru na ambapo kumechomeka. Asante sana, tutapatana baadaye. Kana yeye na ndoto.
Hatirĩ ũndũ nguga.
Oh.
Niko njaa na niko njaa Kwa hivyo mimi sitaki kuongea sana.
Eh? Eh?
Mimi nawaelezea sisi hatuna viongozi saa hii wote hatuna hatuna King'ara akuje hakuna, hajaonekana. Si niliambiwa Ruiru kwake ni hapa, kwani sub district ni subdivision ni nini? We MCA anakuja anajificha, si alinunulia Subaru? We ako na Subaru, ako na Subaru tangu wakati alipata hiyo kiti akapata hiyo Subaru nyeusi hapatikani, hatumuoni.
Oh, MC ako na Subaru. Eh.
Sasa nakwambia hivyo, ako na Subaru, hata kuja atakuja na Subaru.
Umetuambia, ulikuwa umetuambia, umetuuliza Wamuchomba hajakuja.
Kuna MP wa Musoba na Alice Ng'ang'a, na Alice Ng'ang'a
Wamuchomba ni nani? Eh. Eh? Wamuchomba ni Alice Ng'ang'a.
wa Musoba ni Githunguri, Alice Ng'ang'a ni Thika, wanataka kusimama kama gavana wa Kiambu, wako wapi?
Oh. Oh, Wamuchomba anasimama governor.
Hata Alice Ng'ang'a wa Thika anasimama gavana wa Kiambu, wako wapi saa hii?
Unaona ni kwa nini hawajakuja?
Wanajua chenye kinaendelea.
Nakwambia ni ile kaupuzi, we ile kaupuzi, hawa watu wanatubeba kama wakubwa ujinga, lakini siliko njaa, utanipea 100 ya lunch, we utanipea 100 ya lunch, niko njaa.
Nitakupea.
Na nimekuambia watu wawili, Alice Ng'ang'a ni gavana wa Kiambu 2027. Kwa nini hajafika hapa? Anajua siko kwa mitandao, hii kitu iko kwa mitandao, anajua. Wamusopatia huyo naye ni hapo, we wanakuja kupigania viti huku,
Waambie wanajua chenye wanafanya.
we si wako iko kwa mtandao. William Ruto
Kwa hivyo unaona hawajakuja kwa sababu wanajua nini inaendelea.
Si ndio? Kwa sababu ni kutubeba ujinga. Kuna mtu atakuja hapa saa 12, saa 1 jioni kuchungulia hivi aone pale ati Ruiru kulichomeka. Saa hiyo ako kwa Range Rover, ako kwa V8, anaelekea kwake.
Sasa wewe unafanya kazi gani juu umetuambia uko na njaa?
Niko na njaa, sina kazi, unaona hata sijavaa socks, sina kazi.
Unafanya kazi gani? Na unakula nini kama leo umekula nini?
Si nilikuwa naweka kamzigo wako hapa, nilikuwa nauzia pale, naweka kamzigo hapa
Eh.
Hapa mahali kumechomeka.
Oh, wewe ulikuwa unauzia hapa, kumechomeka.
Yeye alikuwa anauzia hapa huyu.
pale chini
Sasa saa hii utalala njaa.
saa hii saa hii hata socks sikuvaa.
Haya, unaweza
We wacha nikuambie hawa watu
Uko na simu?
niko na simu
Unaweza patiana namba hapa maybe hakuwezi kosa mtu atakununulia lunch ya kesho juu ya leo na kununulia.
sawa, mimi nitapeana, lakini mwambie wa viongozi wetu tafadhali, hatuna vita na wao we, lakini wakuje pole pole, we pole pole lakini next year yule amekuwa one term ni one term, we yule amekuwa two term ni two term.
Waambie kwanza ni one time, wacha mambo ya one time. Mbogi ni chuma nare. Ni one time. Wacha mambo ya two term wewe, wewe.
Si nimesikia kwa bunge we one term, one term, sina nasikia kwa bunge
One time eh.
Patiana namba ya simu hapa.
tena namba ya simu kwanza.
we, nakuuliza sikule kwa bunge waliambiwa watakuwa wanapewa 5.8 million kila mbunge anamaliza term.
Sawa, wapatiana namba ya simu hapa ndio tumalizie.
Sasa waambie
Ili nunuliwe lunch. Namba ya simu.
Oh, una simu?
waambie Waambie pia wanasiasa tunawaangalia sana, especially hao wanasiasa wa Kiambu County.
Hata women rep.
Huwezi jijengea barabara ya kutoka kwako ikienda biashara zako. Mahali wananchi wanapita wengi, huwezi jenga hiyo barabara.
Kwanza Kimduta.
Drainage kwanza
Mahali ya mwananchi mdogo ndio unakuja kufinya hapa.
Kwanza
mpaka siwa. Siwa ni mtu anapita siwa hivi mchana.
Enda huku wamejenga mabarabara za kutoka kwao zinapita biashara zao na zinapita mahali wa relatives wana.
Mpaka anajua magari.
Hiyo na hiyo ni ujinga. Na hiyo ndio ujinga iko Kiambu na tunasema hivyo.
Na tume
Kama ni maendeleo inafaa ijengwe kila mwananchi ana benefit. Si yenye watu wawili watatu wana benefit.
Sisi tunaomba hadi mtu
Mahali barabara zimekuja kujengwa ni mahali watu hawapiti. Tunataka barabara zijengwe huko kwa makampuni mahali watu wanaenda kazi.
Ongelea mambo ya hii.
Mahali taxi inaenda.
Ongelea mambo ya hii imechomeka.
Mahali ndio wanasema unaona hata wakijenga, unaona hata wakibomoa hapa.
kama uongelee hiyo.
Hata kama ni mali ya wenyewe wanavunja, waambie watu watoe mali yao wajenge mali wananchi wote wanakuwa safi.
hata mwenyewe alikuwa na
Si hiyo ndo nilikuwa namaanisha. Nilikuwa namaanisha kama ni kujengwa, kujengwe mahali kila mwananchi anasikia vizuri, mahali kila mwananchi anafaidika, si kila mahali mwananchi anaumia. Hiyo ndo tunajaribu kusema huku Kiambu. Na tunaanza nao hao wabunge wetu wa huku. Hao mabunge na MCA ndo wanatuanika huku.
Wanakangi.
Visanga kama hizi hawezi tokea.
One time.
Lakini ni kukuja huku kutuambia one term, one term. Mnatuambia one term na ikifika ni kutetea wananchi hamwezi tetea. Sasa tunasema nini one term?
tafutia women rep.
Tunasema nini mambo ya one term? Na wenye wanasema one term hawezi onekana hapa. Sasa tunafanya nini?
Kama gotea watu.
Mambo ya kuhusisha.
Cheki, acha tugotoe na huyu.
Gotewa.
Cheki. Iko hivi. Wewe huwezi tuambia tutoe gate pande ya mbele tuweke hapa.
Angalia side ya mbele hiyo.
Huwezi tuambia tutoe gate pande ya mbele na kuna gate tuweke hapa. Mahali wamechoma ni kwenye kwa chief kumeishia. Kwa chief wanaleta Huduma Center na room zenyewe zinatoshana za choo. Si ujenge hall kwanza kubwa. Kiwanja iko na space ile. Si tunataka tuwaambiaje? Wamebomoa leo tunajenga, kesho tena warudi tunajenga. Leo vibanda hapa zinalala zikiwa juu.
Huoni wanabomoa ndo wa maendeleo iletwe.
Na tunaambiaje MP? One term ni one term na tumekuona. Yeye ndiye alikuja akasema kunafaa kuwekwa parking hapa nini. Si waambie watu toa vitu basi niweke parking. Fanyeni yeni basi biashara yenu wapi? Hapa. Na bado hatuwezi toka kama hujatuonesha ni wapi tutafanyia biashara. Ama tulete hapo nje kwako.
Sawa.
Na hizo ofisi za King'ara zifungwe kuanzia kesho. Kuanzia kesho. Ni one term.
Mimi nikiwa mwana
Tumempatia 24 hours peke yake.
24 hours akuja hapa. Mimi nikiwa mwanaharakati hapa, mimi nasema hakuna haja ukiwa mwanasiasa ukuje ati uchome biashara za watu, wamepoteza mamilioni ya pesa, mabilioni ya pesa.
Hapa analipa kila kitu.
Kwani wewe Kasongo umepewa nini nani? Umepewa pesa ngapi na King'ara? Wewe King'ara. Ndio sisi, mimi ni mwana Gen Z, wewe unachaguania hapa Gatong'ora. Umepewa pesa gani? Hapa ulikuwa ukituomba kura hapa na unyenyekevu, sasa umekuja ni kama umetugeuka. Umechoma vitu za watu, za wanawake. Sisi kwa Gen Z hatutambui. Umechoma kura. Na sisi tukiwa wana Kiambu na watu wa Ruiru tumesema hiyo tabia ikomee. Hadi juzi nimesikia umebomoa na huku kwa maboma za watu. Hauna akili wewe ama uko na agenda wewe? Ndio mnatuambiaga ati tuko na akili, hatuna agenda. Mimi nimesema wewe ni one time.
Mwambie hata akipeana basari.
Mambo ya Ruto wachana nayo. Tunaongelea mambo ya kaunti hapa.
Wewe unataka kuongelea tu nyumba.
Kaunti hapa.
Mwambie aseme hadi tukipewa basari tunajua ni one term.
Kaunti ndio wanatubeba ujinga. Mambo ya Ruto wazee hataki.
Hadi namwambia aseme.
Akienda kupatiana basari anapea wamama wenye wa
Cheki.
Mimi naongea tena.
kijiji yenye wanamjua.
Ona, kulitolewa 60 million. 60 million zilitolewa kujenga Huduma Center Ruiru. Hii nyumba ni ya 60 million hii.
Haina 60 million.
Hii inakaa 60 million. King'ara atatuambia 60 million ilienda wapi? 60 million ya kujenga Huduma Center. Hii ni Huduma Center hii.
Huduma Center hall.
Hatuna kazi, tunashinda hapa.
Hii haiwezi kuwa Huduma Center hii. 60 million inaweza kuwa imekula rooms 5.
Sasa mama mzee anaweza pata hapo juu.
Bana.
Huduma Center ni ya kudumia hadi huyu mtoto mdogo mwenye ako hapa akuwe na hadi
Bana. Huduma Center hata Ruiru Police Station kuna shamba, wajenge huko.
si wajenge huko Ruiru kwa polisi
Kazi yao ni kujenga masel kila siku tu.
na utafuta.
Wajenge Huduma Center huko kwanza.
Na kama ni mbaya ni mbaya. Uende nyumbani, mi niko na wima na uhakika King'ara unaenda nyumbani asubuhi na mapema.
Mapema.
Mapema
Saa 10, hakuna saa 2, saa 10, saa 2 ni late, saa 12.
hadi watu wako walikuwa hapo wakizuru hapa jioni na usiku, na unaenda asubuhi na mapema nyumbani.
King'ara arudi.
Kabisa. Asanti.